Alivyokataliwa ikabidi nimekubaliwa mimi. Lakini bahati mbaya kule yule binti alikuwa na wachumba wangapi? Mimi, kuna mbaba mmoja na kijana mwenzake mwingine. Mbaba ana provide. No. Mimi namuombea. No. Yule kijana ndio anatumia naye hela. Mi maombi tu. Maana hata nikitaka kumwagi lazima nirudishe kiuno nyuma ndio nifanye hivi. Jamani, muda. Tumezungumzia muda kwa kirefu. Na uzuri tuliambiwa tukitumia muda vizuri hautapishana na gari ya mshahara. Alikuwa ananiambia mtu mmoja, ni mtu mwenye connection, nitaongea swala la connection baadaye. Anasema ukitaka kuwapata viongozi kwa simu kuanzia saa 12 hadi saa 1:30 ndio wanaweza wakapokea simu zako asubuhi. Baada ya hapo wanaingia kwenye vikao na mambo mengi. Kwa hiyo akikwambia saa fulani nipigie simu, piga. Yaani tukijua matumizi ya muda hatutapishana na gari ya mshahara. Hatutapishana na magari ya mishahara. Kwa hiyo tusiendelee na biashara ile ile ya kawaida. Muda tutumie vizuri sana. Wakati tunamalizia kipindi, kuna mtu alikuwa anataka kuongea kuhusu muda. Kuna mtu alikuwa anataka kuongea, ana swali. Haya naongea ni mambo ambayo yanatusaidia kama siri ya mafanikio. Nilitoa mifano mbalimbali ya watu wanaojua kutumia muda. Na roho ya unabii inasema tusipoteze muda. Hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda wa kupoteza. Ila sisi tumeamua kupoteza muda. Na kuna mambo ya kawaida sana ambayo yanatujia na yanatumika kutupotezea muda. Mambo ya kawaida sana na mnayajua. Haya. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia, kuna jamaa hapa asubuhi alisema ni mjasiriamali, si ndio? Na nimeshamuona alipokaa. Wajasiriamali. Lakini pia katika swala la mafanikio, jaribu kutafuta watu ambao wanaweza wakakusaidia kukupatia mawazo au mikopo ya fedha. Katika Biblia Waisraeli walikuwa wanahimizana kukopeshana wenyewe kwa wenyewe bila riba. Siku hizi tunaenda kukopesha kwa riba kubwa sana. Jitahidi kuepuka mikopo mikubwa, riba kubwa. Jitahidi sana kuepuka hivyo vitu. Vijana wengi waliingia kwenye biashara za riba kubwa, wakakopa, wakashindwa. Wakashindwa. Kuna mafungu fulani, ngoja niyafungue. Kumbukumbu la Torati 23. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 19. 19 hadi 22. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba. Riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba.
Ili Bwana Mungu wako apate kukubariki katika yote utiayo mkono wako katika nchi uingiayo kuimiliki. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Sasa hapa kuna riba na nadhiri. Naongelea riba. Tafuta watu ambao wanaweza wakakudhamini bila riba, na kama riba weka, tafuta watu wenye riba ya chini sana, labda 3%, maana riba sasa hivi kuna watu wanaenda 18%, 20, 25. Leani furniture za nyumba yako. Kwa hiyo moja ya siri ya mafanikio pia ni kutafuta fedha na kuwa mwaminifu katika kurudisha. Unapoazima rudisha kwa uaminifu na itumia kwa kile ambacho umekusudia kukifanya. Wengi wanakopa fedha kwenda kununulia furniture, kununulia magari. Hivi magari kwa nyinyi mliosomea uhasibu ni asset au ni nini? Liability, si ndio? Magari sio asset, si ndio? Ni liability kwa sababu ina depreciate kwa haraka sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza kwenye mitandao anaitwa Master J kama sikosei. Yupo sana kwenye Star Searches, kwenye Bongo Star Search nafikiri. Anasema mimi jambo la kwanza ni Mchaga, jambo la pili ni bahili, sijui nimesoma, lakini siwezi nikanunua gari ya thamani. Nafikiri ana mafanikio ile bwana. Akasema ilinichukua muda kununua gari ya thamani, maana baba yake alimwambia katika vitu vya hovyo sana ni magari. Unanunua milioni 100 showroom, ukitoka nalo nje thamani yake imebadilika. Basi sasa nakumbuka Pastor Mbaga akawa ananitia chumvi. Ambia bwana, nilimkuta ana gari yake Land Rover Discovery. Akaambia ukiendesha hii gari hautatamani kuiacha. Kwa hiyo akaanza kunitia chumvi. Na mimi nikawa nimeingia kwenye nani, nilivyokuja kuisikia ile clip ya yule Master J, yeye ndo akaniongoa. Nikanunua gari ambayo nikitoka Morogoro hadi Dar es Salaam natumia lita 6 za mafuta. Ipo? Inaitwa Prius. Toyota Prius. Mnaijua? Lita 6. Nikizungukia Bagamoyo natumia lita 8. Nikizungukia Morogoro hadi kupitia Bagamoyo kuja hapa Mwenge lita 8. Nikanunua gari ya namna hiyo. Sasa mafuta ni elfu ngapi sasa hivi? 2200, 2300 kadi unavyoenda nje ya Dar es Salaam. Huko 2100 eh? Ah, ni 3000 samahani, 3000. Ah, mafuta ni 3200 Morogoro. 3225. Kwa hiyo mimi 3200 mara sita. 20,000 nafika Dar. Mafuta 20,000. Ukichukua abiria wanne 40,000. Wakati wa kuja, wakati wa kurudi abiria wanne 80,000. Lifti. Ya, basi lifti unaweza ukatoa. Kwa hiyo Mbaga akawa ananitia chumvi ninunue Discovery. Kasema kiwezekana mwenzangu ana hela mimi sina. No, nisifuatefuate mkumbo tu katibu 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 katibu, kumbe hela unalia. No. Kwa hiyo vitu kama hivyo na inanisaidia. Inanisaidia. Sababu nikiweka mafuta, kwa sababu hata hapa nimefika, kwani mmeniona nimekuja na gari? Nimeificha. No. Haya mambo ya kutemka kwenye magari umaarufu nikaona hapa utakufa maskini hivi. Kwa hiyo nimeificha. Nikitaka kuondoka naondoka kimya kimya. Unazubazuba watu wote wakitoka na wewe unatoka. Au unawahi kutoka kabla ya wao hawajatoka. Kwa hiyo basi, kwa hiyo nilichukua mkopo nafuu. Nikachukua mkopo nafuu pale ofisini, tunaruhusiwa kuchukua mkopo. Nimechukua mkopo, nimenunua. Sasa nilipokuwa nauliza hizo gari bei yake, hata kuna mtu amenitumia gari uliokuwa unaitaka milioni 56, unatoa wapi? Una kiwanja unanunua gari.
Wengi tunataka kununua vitu vya thamani. Unachukua mkopo mkubwa, unakuja kuwekeza kwenye liability. Liability Kiswahili chake ni nini? Nyinyi wahasibu. Eh? Liability. Asset ni asset hivyo hivyo. Eh? Asset ni nini Kiswahili chake? Haya, lakini mmeelewa. Kwa hiyo kama unachukua mkopo, wekeza kwenye asset, sio kwenye liability. Eh? Nilikuwa nazungumzia jana kuhusu mtu anataka mafanikio ya haraka. Eh? Sawa, chukua mkopo. Kuna nchi fulani kusini mwa Afrika, wataalamu wengi wakitoka Tanzania wakienda au Kenya, wakifika jambo la kwanza wanapewa mkopo wa Mercedes Benz, mkopo mkubwa. Kwa hiyo unajikuta unatumika, unalipia mkopo wa Mercedes Benz. Ni wajanja sana, na ni mkopo unapewa bure. Kwa hiyo sawa, ukimaliza wakati wa likizo unaendesha, unakuja Tanzania na Mercedes Benz, lakini mwisho wa siku unamaliza contract yako ya miaka 5, hauna kitu, hujawekeza nyumbani, gari haina thamani, maana ruti ni ndefu, Botswana, Dar es Salaam, Botswana, Mwanza, Dar es Salaam, Mwanza, unajikuta miaka 5 umetumika sivyo. Lakini kama unahitaji kufanikiwa, unahitaji pia watu, na hao watu ambao wataweza kukuongoza. Kitu kingine kwa nyinyi vijana wengi ambao mmesoma, mna kazi zenu, kuna watu nimewaona wakipata mikopo, sio mikopo, misaada, wanaandika proposal, wanaandika proposal zao, wanatuma sehemu mbalimbali, wamebuni miradi yao ambayo ina mashiko. Kuna vijana fulani niliambiwa kwenye kambi fulani kama hili, nilikuwa naongea na watu kama nyinyi, wakasema sisi tumekopa, tumeomba grant, tumepewa, na sasa hivi wanatengeneza faida kubwa sana, wanauza madawa ya binadamu. Waliandika proposal, andika proposal, tawanye. Una elimu tayari, una elimu. Hatujaambiwa roho ya hofu, tumewekewa roho ya ujasiri. Roho Mtakatifu anatupatia ujasiri. Wengi tunaogopa kujaribu. Tunaogopa kujaribu. Lakini unapoingia katika biashara hiyo ya kuomba nani, angalia watu ambao wanakuzunguka unaofanya nao kazi. Kuna binti namfahamu, yeye alikuwa ni mzuri sana kwenye mambo ya social work. Anaandika proposal, anapata misaada ya ukimwi, misaada ya sijui kushauri vijana, madawa kulevya hivi na hivi. Lakini alileta watu wa karibu ambao walishindwa kumsaidia kuinuka. Na katika hao watu wa karibu mmoja wao akamchumbia, unaona, akamwoa, wakatafuta mali, wakaja kugawana mali, kila mtu na hamsini zake. Kwa hiyo tafuta watu ambao unaona kabisa hawa tutasonga nao mbele, lakini sio watu wanaokuja kukuvuta nyuma. Kwa hiyo kuna swala la kutafuta misaada, mikopo kwa watu ambao wanaaminika, na mikopo hiyo isiwe mikopo yenye riba kubwa. Biblia imesema sisi ndugu tusikopeshane kwa riba. Mkopeshe, lakini sio kwa nini? Sio kwa riba. Kopeshe, ila mgeni ndio akopeshwe kwa riba. Na lengo la riba ni kukudiscourage, kukatisha tamaa, unamwekea riba, ndio maana yake. Lakini watu tunaenda kukopa. Tuko pamoja? Haya, mnyongeze hapo, weka nyongeza. Kwa hiyo kuna kipengele tunaongea mambo ili tuweze kufanikiwa, baadhi ya vitu vitakavyotusaidia kufanikiwa. Kama au watu wa ndani hawakopeshi, tafuta hayo makampuni kwenye mitandao. Kuna watu wanatoa nani huo ufadhili, kuna ma scholarship, kuna hizo nani kazi mbalimbali, watu wako tayari kutoa fedha. Kuna foundation kubwa sana, eh? Na kila foundation ina malengo yao ya kufanikisha. Ikiwezekana lengo lako likaendana na wale, na ukijua hizo foundation, na uwe makini. Kwa sisi wa Kristo tuwe makini kama tunaomba hizo proposal, tunaandika, tunapeleka, tunaomba hizo grants, tuwe makini, maana kuna foundation zimekuja kazi yao ni kusupport ushoga.
Kusapoti ushoga tu. Eh? Sasa uangalie unachukua fedha gani wewe Mkristo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Haya, tunaendelea. Kitu kingine kitachokufanya ufanikiwe, kutengeneza network. Haleluya Bwana. Network ndo connection. Eh? Network ndio nini? Ndo connection. Unaona? Sasa wanasema jitahidi kutengeneza mtaji wa watu. Wanahitaji kwa Kiingereza mtaji wa watu, social capital. Tengeneza mtaji wa watu. Juzi jana niliwaambia, ni jana tulianza, niliwaambia wakati ninahama kutoka pointi moja mtaa wa kwanza kwenda wa pili, nilikuwa ninatengeneza mtaji wa watu. Mtaji wa watu. Mtaji wa watu. Kwa hiyo nina marafiki wengi katika kona ya ECT kwa ajili ya watu. Kila unapokwenda na kutengeneza mtaji wa watu ni kitu rahisi sana. Salimia. Salimia watu. Sio unanuna nuna. Sasa kwa mfano hapa binti hujaolewa lakini unanuna muda wote unanuna. Unanuna tu, usalimii watu. Si hata ukiona nani mzee fulani anapita unasimama pembeni, unapiga goti, afu anakuangalia, anauliza mtoto wa nani? Huyu binti wa nani? Mbona ana heshima sana? Unaenda. Marejesho. Marejesho yanafanya watu yanawafanya watu wasisalimie. Au simu. Marejesho. Leo umenipa kitu kipya sana. Marejesho. No. Salimia. Salimia watu. Ukikutana na watu salimia. Si wanasema unapokwenda juu, unapokutana na watu unapoenda juu wasalimie. Maana wakati unashuka utakutana nao hao hao. Lakini watu hawataki kusalimia. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kutengeneza connection, uwepo. Yaani kama kuna sisi watu wa kanisa hapa, kuna event fulani inatakiwa, vijana wanatakiwa uwepo hapa. Yaani kwenye event hizi za kiroho kwetu sisi uwepo. Kama ni za ofisi uwepo. Kuna watu hapo kwenye nani wanajifanya wa kidini sana, wa kidini wa kiroho. Unaona? Lakini ukiangalia huko kwao wala hawajafia dini chochote. Roho mbaya tu. No, hawataki kusocialize. Hivi kusocialize kwa Kiswahili ni nini? Hawataki kujamiana. Hicho ni Kiswahili hicho. Sio kujichanganya. Ndio hivyo hivyo. Kusocialize kwa Kiswahili ndio hivyo. Ila sisi tumeitafasiri vibaya. Kwa hiyo watu hawataki kujichanganya. Nikasimuliwa kisa kimoja cha dada ambaye ni manager tu mkubwa sana, Msabato. Akikaa inavyofika matukio ya kazini, ajichanganye. Ajichanganye, yeye anakaa yani Msabato yani. No. Lakini katili yani, Msabato gani? Msabato gani? Jamani, mujichanganye. Kama uko kwenye ofisi fulani, kwenye jamii fulani, jichanganye. Salimia watu, jua matatizo yao, katika shida zao, kuwa nao karibu. Unatengeneza network. Lakini kitu kingine, waaminishe kwamba wewe ni mtu wa kuaminika, uwasadikishe. Kuna vijana fulani wanapenda penda kukopa fedha, alafu akikopa hawaonekani, wanakublock. Hapa hapa. No, siwajui ila wapo hapa hapa. Usikope kope pesa na usilipe. Ukikopa lipa, ukisema nalipa baada ya siku 2 lipa. Sawa jamani? Haya, nawapa fungu la connection. Luka 16 mstari wa 9. Luka 16 mstari wa 9. Anasema, nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili atakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili atakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Kujifanyia marafiki ndio keyword. Jifanyie marafiki.
Sasa hii inazungumzia marafiki wa udhalimu, ila wewe jifanyie marafiki wazuri, jifanyie, tengeneza connection. Ukienda kwenye masomo, maana nyinyi bado mna nafasi kubwa sana ya kusoma, kutana na watu, fanya nao discussion, onyesha uwezo. Niliwahi kusoma chuo fulani kikanisaidia. Katika kile chuo kuna mtaalamu mmoja alitufundisha namna ya kutafuta taarifa katika mitandao, katika Google wakati unafanya research. Sasa nilipotoka kwenye kile chuo, mimi nimekuwa chaplain kwa muda mrefu sana, na nikasema endapo nitaendelea kuwa chaplain, nataka nisome hadi walipoandika basi. Ndio ilikuwa dhamira yangu kwamba endapo nitaendelea kuwa chaplain nitasoma hadi walipoandika basi. Kwa hiyo nikiwa Dodoma nikasoma chuo cha mipango. Nilivyorudi Morogoro nikaanza kozi nyingine kwenye chuo kinaitwa Jordan. Kwa hiyo nikiwa Jordan tukaa kwenye group discussion ya watu kama 8 hivi. Tukipewa kazi yoyote mimi ndiye naenda kudownload, yani wao watatafuta lakini hawatapata material ya kutosha. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kudownload na wapatia wenyewe ndio wana discuss. Kwa sababu binafsi mimi ni introvert. Si mnajua maana introvert? Katika kusoma jua nguvu zako. Wewe kama ni introvert au extrovert. Kwa hiyo mimi nilitambua kabisa discussion siwezi. Ila nikijisomea naweza. Kwa hiyo ninaenda nakaa nao ila sichangii kitu. Kazi yangu ni kuwapa material. Wana discuss, wakimaliza wanaandika. Wakiandika wana compile na mimi wanaandika jina langu. Sasa swali ikaja, unapataje? Mbona sisi tukienda ku Google hatupati? Nikaambia nina elimu ya namna ya kutafuta material kwenye mitandao. Nilipata hiyo elimu. Kwa hiyo tokea siku hiyo wale watu wananitafuta hadi leo, walishamaliza, mimi sikumaliza maana nilihamishwa. Lakini bado ni marafiki zangu kwa sababu wanajua huyu jamaa ana elimu ambayo sisi hatuna ya kutafuta taarifa katika Google. Na mngekuwa na nani ningewaelekeza, ni rahisi sana. Very simple. Kwani unafanya research? Yule ambaye anafanya research yeye anitafute tu. Rahisi sana, nitamwelekeza. Kwa wale ma researcher wanaotaka kuwa ma PhD, madokta. Kwa hiyo nikachana nao hao watu. Kwa hiyo tengeneza network, jifanyie marafiki. Jifanyie marafiki. Usiwe kisiwa. Kuna watu wanaitwa antisocial. Antisocial. Paulo alisema akiwa na Wayunani anajifanya yeye ni Myunani. Akienda kwa Wayahudi Myahudi. Lengo lake awapate wale watu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya ni kunani. Lakini kama hapa kanisani kuna mtu unaona yupo kwenye laini yako, keria yako, kuwa naye karibu, lakini kwa uhakika. Yaani unamfanya mtu fulani kuwa role model wako. Role model wako. Tengeneza network na usiwakanyage watu vichwani ili uweze kupanda. Wakati unatengeneza usiwakanyage watu vichwani. Na mtu akikuwekea mgongo ukifika juu kamata, pandisha. Wanasema aliye juu usimsubiri chini, mpandie. Na wewe ukiwa juu ukishuka chini warudishe wengine juu huko. Sio ukawe wewe peke yako, watu watachoka kukuangalia. Kwa hiyo katika moja ya vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, connection. Connection ni kitu muhimu sana. Tengeneza network, lakini sio network ya ujambazi. Sawa jamani? Maana kuna network za ujambazi, za uhalifu, network za ajabu ajabu. Tengeneza network ambayo itakusaidia. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita nilikuwa Arusha. Nikiwa Arusha tulikuwa na kakaangu. Unaona? Nikamchukua nikampeleka kwa rafiki yangu. Yeye yuko pale Arusha. Unaona? Kwa hiyo tukawa tunakaa, tumekaa tumeongea kwa muda kama lisaa hivi. Tunaongea, tunacheka. Unaona? Ndio ile akawa anasema fulani yule kaka yetu anasema fulani nilifahamiana naye nikiwa JKT. Fulani ambao wako huko juu nilifahamiana naye tukiwa shuleni. Fulani tulikuwa naye sehemu fulani. Yaani unaona ana watu fulani ambao ni wa rika lake. Wote wako hapo juu. Wengi ni wateule wa rais.
Anasema sasa hivi ni wakati wetu sisi, lakini sio kwamba eti wote amekuwa nao amecheza nao, hapana. Amekutana nao sehemu tofauti tofauti, na anatajia kwa majina, ana simu zao. Na kuna mmoja alimpigia simu, alipigiwa simu tukiwa pale pale, eh? Wakaongea, akasema huyu ni fulani. Kwa hiyo network, naye ni mzuri sana wa kutengeneza network, ni mzuri sana. Kwa hiyo tutengeneze network kwa ajili ya kutusaidia kupanda, eh? Ili uweze kupanda, uweze ukapanda kama kisiwa, lazima uwe na watu, eh? Kwa hiyo lazima kuna watu fulani watakusaidia kupanda, eh? Salimia watu, unaona, usidharau mtu yeyote, usidharau mtu yeyote katika dunia hii, maana huwezi kujua kesho atakuwa nani. Niwape kisa, wakati naanza kazi nilikuwa na mchumba, unaona. Sasa tunarudi kwenye masomo yetu, si ndio? Nikawa na mchumba, mchumba wa kwanza akanikataa hapa hapa Mwenge, unaona, kanikataa. No. Baada ya kunikataa na kilichotokea wakati nataka kuoa sasa, nazungumzia mchumba huyo mwingine wa hapa. Wakati nataka kuoa nikasema nitafungia ndoa yangu Mwenge. Kuna kanisa lilikuwepo hapa limevunjwa. Nifungie ndoa. Yeye alikuwa ameshaacha kusali mambo mengi. Unaona? Nikasema nitafungia ndoa yangu Mwenge, kanisa langu. Si kila mtu ana chaguo lake. Basi nilivyokuja hapa kuna jamaa wakakataa ndoa yangu isitangazwe. Tena wako hapa. Unaona? Wapo hapa. Wakakataa, wakasema huyu jamaa kuna binti amemtelekeza, wakati binti amenipiga kibuti. Wao hawajui, wanajua mimi nimemkimbia. Haya. Kwa hiyo ndoa ikabandikwa kwenye notice board, haikutangazwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unajua faida ya kutangaza, unapewa michango, si ndio hivyo? Maana kisheria ndoa inatakiwa ibandikwe sehemu ya hadhara kwa siku 21. Hiyo ndio tangazo la kisheria. Ile ya kutangaza mara tatu ni michango. Ndio hivyo. Ile ni kwa ajili ya michango tu, wala sio kisheria mara tatu. Mlikuwa mjui? Watu wanataka michango. Unaona? Kwa hiyo ukiona ndoa yako haitangazwi wala usiumie. Hakikisha imebandikwa pale. Kwa hiyo mimi walichonifanyia ni kuhakikisha ndoa haitangazwi. Unaona? Lakini huyo jamaa ambaye alizuia, mzee wa kanisa, sasa nikiangalia hivi unamuona, naona anatembea tembea hapa. Unaona? Na yeye alichumbia huyo binti. Unaona? Alivyochumbia akakataliwa, nikakubaliwa mimi. Unaona? Noela upo? Unaona? Alivyokataliwa ikabidi nimekubaliwa mimi. Lakini bahati mbaya kule yule binti alikuwa na wachumba wangapi? Mimi, kuna mbaba mmoja na kijana mwenzake mwingine. Mbaba ana provide. Unaona? Mimi namuombea. Unaona? Yule kijana ndio anatumia naye hela. Mimi maombi tu. Maana hata nikitaka kumwagi lazima nirudishe kiuno nyuma ndio nifanye hivi. Yaani nilikuwa ninaendesha uchumba wa Kikristo. Unaona? Basi baada ya muda akakata mawasiliano. Baada ya kukata mawasiliano, basi na mimi nikafuatilia, nikafuatilia, uchumba ukaisha. Lakini kwa maumivu makubwa. Nikapata mchumba mwingine, alikuwa Mkatoliki, nikamuongoa, tukaendaenda, nikaona na yeye mawengewenge mengi. Yule nilimkataa mimi. Basi. Si aendelee na Yesu? No. Aendelee na Yesu, baba wa yatima, mume wa wajane. Yes. Haya. Tukaendelea. Nikapata mchumba mwingine. Yule mchumba tukaenda naye, hata tukitembea watu wanasema mnafanana, mnafanana. Unaona? Nikaja nikamaliza chuo. Nikaambiwa amedate, anaanza kudate na mtu mwingine. Mimi akiniambia naomba hela ya matumizi, mshahara wangu ni 108,000. Mwaka 2006 ndo naanza kazi ya uchungaji. 108,000. Umeona bwana? Sasa 108,000 na yeye ana bumu la serikali, lakini anataka na mchungaji. Nikamwambia bwana, mimi sina uwezo huo. Mkomakoma huko. Akaniambia kama huna basi mimi nyumbani tokea umejitambulisha situmiwe hela matumizi. Nikaona huu ni mtihani.
Nikauliza ndugu zake, akasema baba hawezi akamnyima hela matumizi. Kwanza wewe hujahalalishwa rasmi, hajashindwa kumlea dada. Nikamuuliza wewe vipi bwana? Akasema kwa nini umeulizia nyumbani? Ikawa vita. Siku moja akaniambia hivi, kazi yenu ya uchungaji mnalipolipwa ile hela ziada overtime? Nikamwambia hamna. Akasema kazi gani, wachana nayo. Unaona, haikufai. Nikamwambia wewe ndio hufai kuwa mke wa mchungaji. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo akanipiga kibuti. Nikaenda kipindi hicho naangalia angalia movie. Nikafika nikamwambia give me one more chance. Unaona, kulikuwa na movie kipindi hicho inaitwa La Revancha. Unaona? I cried, unaona, nikalia. Yaani unajua hizi movie ni ujinga. Huwa silii lakini nililia. Kisha akanena niambia no, no. Kuna characters wanaitwa kina Alejandro, sijui akina nani. Mnawakumbuka? Alafu ananiambia no. No. I cried. No. Kwa hiyo sasa give me one more chance. Hey, nikaona ujinga huu. Kuna mchungaji mmoja akaambia achana nayo mambo, njoo huku. Unaona? Akaniunganisha na dada mwingine. Dada ana sauti nzuri yule. Unaona? Tukawa tunaimba nyimbo, tunaimba nyimbo, tunaimba nyimbo. Unaona? Sasa tulivyokuja kuona nani, nikasema she's not my type. Nikaingia mitini. Nikaja sasa nikapata kabinti. Unaona? Nimemzidi kama miaka 10, nikasema huyu nitakuwa kama baba wa imani Ibrahim. Maana wengine tulikuwa tuna nani. Basi tukaenda naye, yeye napokea 108,000. Anachukua 50,000, mimi nabaki na 58,000. Yaani nilikuwa nakahudumia. No. Sasa bwana, kumbe na kenye mambo mengi. No.
Mbona bahati mbaya?
Anasema, unaona? Akawa anasema mimi nitaolewaje na mzee? Namshukuru Mungu nilianza kazi nikiwa mzee ya uchungaji, lakini sasa angalau kijana. Unaona? 2006 nilikuwa nimezeeka. Nikikuonyesha nguo nilizokuwa navaa huwezi kuamini kama wachungaji walikuwa wanavaa hivi. Kwa hiyo akawa ananidharau. Na kwao but that time kulikuwa na wana gari IST au la nani vigari fulani vidogo vidogo. Hapana. Inaofanana na IST. Vitz. Wakawa na Vitz. No. Bana we magari haya. Kama sio Starlet au gari fulani inafanana na hiyo Starlet nyingine ya kampuni fulani. Ene tuachane. Walikuwa na gari ndogo. Mimi natumia baskeli. Ninakaa kwenye nyumba ambayo haina mapazia, unaweka mabox kuzuia vumbi. Unaona? Nina kitanda kimoja, nisielezee mambo mengi. Kwa hiyo akasema huyu mzee mimi hawezi akanifaa, mimi nachukua hela yake tu. No. Anyway, jamani msichukue hela za watu jamani. Nyiwe kina dada. Sasa mwisho wa siku, unaona? Siku hizi ananiona YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ananiona YouTube na namba yangu ya simu. Pastor umependeza. Jamani, yule ambaye ulikuwa unamdharau utamuona kwenye video nani kwenye TV. Tusidharauliane duniani hapa. Ninaongea juu ya network. Usimdharau mtu. Unaona? Sawa eh? Umesikia sister? Usimdharau mtu. Eh? Mtu akija hapa mvulana unamwangalia hivi afu unamwangalia hivi. Naongea na nyinyi wakina dada. No. Unamwangalia hivi. Hata yeye anakuona kabisa unamshusha na kumpandisha. Kwa nini tunafanyana hivyo? Na sisi ni watoto wanawake wenzenu. Unaona? Eh? Naongea kwa uchungu. Kwa nini mnatufanyia hivyo? Na kuna wanaume hapa wamepigwa vibuti. Ila wamekaa tu kwa sababu sio zamu yao kuongea. No, sio zamu yao kuongea. Kwa hiyo ninaongea ya kwamba unapotafuta connection usimdharau mtu yoyote. No. Usimdharau mtu yoyote. Kwa hiyo ninaweka pause hapo. Leteni sasa hoja zenu zenye nguvu. Sister, sijaongea kwa uchungu. Naongea kwa hamasa. Kuna mtu mwenye nyongeza connection? Connection.
Mimi kuna kitu hapa mchungaji alisema.
Utamsikia kweli? Angalia, angalia, yes.
Hapo kwa kitu mchungaji akasema kuhusu connection. Unajua sasa bado kuna namna yetu. Hapo Kuna dhambi zetu nyingi ambazo hata kwenye Biblia hazipo.
Mhm.
Na hizo zinatufanya tushindwe kusocialize na watu wengine. Yaani unakuta na pia tunakuta ile ya kujaji watu. Yaani kwa mfano kuna msabato hapa hawezi kuwa na rafiki Mkatoliki kwa sababu tu anakunywa pombe. Unajua kuna mwingine hawezi kuwa na rafiki, hawezi kuzaa na mtu kwa sababu tu labda aliwahi kuzaliwa. Yaani kuna kitu fulani vile kuna utakatifu fulani very unusual.
Mm.
Yaani waovyo mno. Yaani huwezi hapa kuattend sehemu kwa sababu hiki hakipo. Na mimi ni Msabato na vinatukosesha vitu vingi. Mimi nishakaa na watu wengi, mimi ni wakili, nimekaa na wakili, mawakili mnawajua kwa najua mnawasikia. Hadi mnaongea sasa, mbona kama sio kama Sabato wengine? Hapo wenzenu wako hivi na hivi. Sasa ukianza kuleta sifa za Sabato unasema hao ndugu yetu mbona watakatifu sana. Kwa hiyo kuna ile kwamba wewe unajiweka mbali na watu nao pia wanajiweka mbali na wewe. Kwa hiyo the moment akishajua wewe ni Msabato, unaona sasa tunaongea naye nini? Huyu tunafanya naye nini? Pita hatua. Sababu different zaidi. Lakini wote sisi ni watoto wa Mungu. We have the same God. Kwa hiyo connect na watu wenzako au binadamu wenzako, hapo mambo mengine hayo mwachie Mungu. Yaani kama unaweza ukawatend wakawa kama wewe, kama unahisi uko karibu sana, wasaidie tu wale. Kama unashindwa, waache na maisha yao, lakini usiwadiscriminate tu kwa sababu ile status walionayo. Mimi nakumbuka kwa kipindi niliugua, yaani wale rafiki zangu walevi walikuwa wananiattend zaidi kuliko rafiki zangu wa kanisani. Yaani from there ndo nikaja kusema kwamba kumbe watu unaweza tu kuwachukulia kwa wao, ndio mpaka wananiambia kuwa na imani, Mungu atakuponya hivyo na hivyo. Huko kanisani kila mtu akishua, kila mtu anakuwa anashtuka anasema he, unaumwa kitu hicho utapona kweli? Lakini sio wale ambao ndo wale walevi typical, yani ambaye unaona ameshindikana, kwamba wewe kuwa na imani, sali na sisi tunakuombea, Mungu atapona, atakuponya. Kikao kiwaza unasema wananiombea nini? Lakini wewe unaenda hivyo. Lakini mimi nachowashauri Wasabato wenzangu, sababu mimi ni Msabato, nimezaliwa kwenye hili kanisa na nitazeekea hapa.
Mm.
Kuna vitu fulani tuache jamani. Tuache kuona watu wengine ni kwamba ni wadhambi sana kuliko sisi wenyewe ni wadhambi vile vile. Yaani sema tu kwamba kwa sababu tunajua vitu vingi na tunakuwa na ile spiritual arrogance inatufanya tunaona watu tofauti.
Mm. Haya. Mmesemaje kwa huyu dada wakili msomi?
Mimi mwenyewe
Mimi nikajua ni mhasibu. Wakili msomi ametuambia tuache kiburi cha kiroho. Unavaa tai hauna hela. Eh? Una simu ya macho matatu ndani una akiba kwenye Mpesa au Tigo Pesa laki 2, buku mbili. No, una simu kubwa afu ndani haina hela. Ni bora uwe na kiswaswadu lakini ndani kuna milioni 2, milioni 3. Unaona? Nimeuona huu mkono, nina kazia huko. Kwa hiyo tusiwe na kile kiburi. Kuna binti mmoja akapewa namba yangu ya simu na rafiki yake ambaye nilikuwa nachunga Dodoma na yule anasoma. Kwa hiyo akamwambia mpigie Pastor Shashi, mwambie hii kitu, anaweza akakuunganisha na marafiki zake. Basi tukaongea naye, na kwa sababu huyo rafiki yake alikuwa ananitajia tajia huyo mtu, nikawa nimemkumbuka kwa haraka. Sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo tukaongea, nikamwambia lakini wewe si unafahamiana na fulani? Akasema yani hili jambo hataki kulisikia. Nikamwambia si unafahamiana na fulani? Yaani wale wa Adventista, huyu yuko kwenye matatizo, wakamkimbia. Nikamwambia msubiri, kuna rafiki zangu niwaulize. Nikawauliza rafiki zangu wawili ambao wanafanya kazi katika hiyo ofisi ambayo yule ana tatizo naye. Wakasema hilo jambo bwana, ikiwezekana la moto, hatujui ni mkono wa nani huko hapo. Bwana, maana mambo sasa hivi bwana, kipindi cha mzee mwenda zake, mambo sasa hivi sio, na wenyewe wakakataa. Nilichofanya nikamwambia, sikiliza, si unamwamini Mungu tuombe. Kwa hiyo tukaomba. Baada ya hapo nikawa namtumia mafungu ya kuonyesha Mungu atatenda. Kwa hiyo nikawa namtumia kila asubuhi, namtumia. Nikamwambia nakuombea, share na baba yako, maana baba alikamatwa. Unaona? Na alipokamatwa alikuwa na mzigo ambao yeye alikuwa anafanya usafirishaji. Kwa hiyo gari yake ikakamatwa na mzigo ambao sio, na huo mzigo umetoka nchi jirani. Kwa hiyo gari ikataifishwa, gari yenye Thamani ya milioni 150 ikawa inataifishwa. Mzee ni Mwadventista lakini aliacha kusali. Mwisho wa siku akasema, Mungu, yani gari nikikomboa nitarudi kanisani na nitasupport kazi zote za kanisa kwa kadiri ya uwezo Mungu atakaonipatia. Kwa hiyo nikawa namtia moyo kila siku, natuma mafungu ya ahadi za Mungu na namwambia amini, Mungu anatenda. Sasa wale jamaa wawili ni Waadventista wako kwenye nafasi ya kusaidia, wakaogopa. Anasema siku moja mtu mmoja aka comment kwenye Twitter yake, alafu wakaenda inbox akamwelezea shida zake, akamwambia nitakuunganisha na mtu fulani, tusitajane majina. Basi akaambia basi nipatie details zaidi. Akamwelezea huyo jamaa, akampigia mzee mmoja mstaafu, akamwambia bwana, naomba umsaidie huyu jamaa. Akamwambia ndio hivyo. Yule mzee mstaafu akapiga kwa waziri husika. Waziri husika akasema iko hivyo, wanamnyanyasa tena. Akaambia huyo ni mpiga kura yako wa huko kwenye jimbo lako. Akapiga moja kwa moja kwa wale Waadventista wale, mmoja wapo akamwambia naomba ushughulikie hili jambo, uhakikishe kama hapa kuna dhuluma au hakuna. Yule bwana aliyesema ajui mkono wa nani akaanza kushughulikia, akaongea na wale watu, akakuta kwamba ilikuwa ni kubambukiwa kesi. Mwisho wa siku akaambiwa alipe faini ya milioni 5 basi, na akaachiwa gari yake. Toka milioni 50 kufilisiwa na mzigo, akaambiwa alipe faini ya milioni 5 basi, mzigo kaachiwa. Yule mtu alinipigia simu akaniambia nakushukuru kwa maombi yako na Mungu ametenda. Haleluya. No. Lakini mtu aliyemsaidia sio Mwadventista. Kwa hiyo hapa ni kwamba ongea vizuri na watu. Yaani usidharau mtu yeyote. Mimi sikumsaidia, lakini nilikuwa chachu ya kwamba Mungu anaweza. Na mafungu haya share na baba. Na baba akarudi kanisani. Tuko naye. Kwa hiyo tusidharauliane hapa duniani. Thamini kila mtu. Acha kumshusha na kumpandisha mtu yeyote. Maana hujui kesho yako ikoje. Tuko pamoja? Haya. Lakini kibonzo cha leo, muache kuonga wavulana.
Samahani wachungaji, natumai kipindi kilikuwa vizuri, lakini muda wetu umeisha, naomba tufunge madarasa.
No. Muache kuonga. Kuonga sio dili, tutaendelea kesho. Bwana awabariki sana. Haya. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa siku ya leo. Umetupatia fursa ya kukutana tena katika kipindi hiki cha mgawanyiko.
Basi mchungaji, naomba tufungie kwa pamoja maombi na madarasa yote.
Baba, ukatubariki na ubariki darasa hili katika jina la Yesu.
Imeisha, Pastor.
Amina.